Je, unamjua Luis Suarez? Ni mshambuliaji mkali sana, lakini pia maarufu kwa tabia yake ya ung'ataji, yaani kuwauma wachezaji wenzake. Haya ni baadhi ya matukio tu. Tukio la kwanza, mwaka 2010 akiwa Ajax Uholanzi, katika mechi dhidi ya PSV alipandwa na ghadhabu, na katikati ya mechi alizozana na Othman Bukal, wakavutana mashati na kumng'ata shingo bwana. Alipewa adhabu ya marufuku ya mechi saba, saba tu. Ulidhani alikoma? La hasha. Tukio la pili, Aprili mwaka 2013, mechi ya Liverpool dhidi ya Chelsea. Suarez aligeuka mbogo na kumng'ata mkono wa Ivanovic nusra amtoe ukucha. Alipigwa marufuku ya mechi 10. Sasa mwaka 2014 aliitia aibu timu yake ya taifa ya Uruguay katika mechi dhidi ya Italia. Beki wa Italia Chiellini alijipata pabaya. Suarez alimtia magego kwa nguvu mgongoni na nusra ng'atuke na ngozi. Dunia nzima ilishangaa, la haula, huyu ni mtu ama mtu mla watu? Alipigwa adhabu ya koma mwanaukome, marufuku ya miezi 4 uwanjani. Kufikia hapo, Suarez alikubali kuwa ana tatizo sugu na aliomba usaidizi wa kisaikolojia. Baada ya hapo, Suarez hakuthubutu kumuuma mchezaji yeyote kwa muda wa miaka 10. Miaka 10. Sasa kila mmoja aliamini ameiacha tabia hiyo ya kuwauma wenzake, lakini wapi? Hivi majuzi ni kama Suarez alikumbuka tena mizimu yake wakati timu yake ya Inter Miami ilipocheza dhidi ya Los Angeles FC huko Marekani. Vurumai likazuka, akapanda tena hasira na kutaka kumuuma mchezaji. Alipofungua mdomo akagundua kuwa alikuwa mchezaji kutoka kwa timu yake, yani Jodi Alba. Kwa bahati nzuri alijizuia meno yake. Ndio hapo tunakuuliza, kwa nini mchezaji huyu ana tabia ya kuwang'ata wenzake? Je, mwenye lake huacha? Suarez ameshindwa kuiacha tabia hii. Tuma maoni yako hapo chini.